Okay, vijana wengi wanaoimba hip hop ukiwatajia jina la Tupac hawezi kushangaa, na ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafanya vizuri sana, na wengi walikuwa wanatamani sana kuimba kama Tupac Shakur na the way ambavyo mziki wake alikuwa akiufanya. Kitabu cha mashairi cha Tupac kinatarajiwa kupigwa mnada kwa hadi dola 300,000. Jumba la mnada Sotheby's lilopiga mnada kitabu cha mashairi kinachoandikwa na msanii Tupac aliyekuwa mdogo. Rapa huyo aliandika kitabu hicho akiwa na umri wa miaka 11 na kukifanya kuwa kipande cha kwanza kabisa cha maandishi yake kwenye rekodi. Nyumba hiyo ya mnada inasema Tupac aliwazawadia kitabu hicho wafungwa wanne wa Black Panther akiwemo The Godfather Jamal Joseph ambaye alipatikana na hatia kwa kuhusika katika mauaji ya mwaka 1981 ya wizi wa gari la kivita la Brink. Kitabu hicho kinajumuisha picha ya Pac akilala na kalamu mkononi akiota kuhusu kuachia kwa Black Panther aliyetia sahihi kipande. Tupac Shakur Future Freedom Fighter. Forbes inaripoti kuwa kitabu hicho kinatarajiwa kufikia kiwango cha dola 200,000 hadi 300,000. Pia kinajumuisha barua za Tupac zilizoandikwa kwa mchumba wake alipokuwa shule akiwa na umri wa miaka 17. Hasa hii ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanafurahi sana kuona malegend ambao walisimama kwenye muziki wa hip hop wanafanya vitu vikubwa, kwa sababu Tupac ameshakufa, lakini mwisho wa siku mauzo yake yanaweza kusaidia familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwa wanamzunguka Tupac Shakur. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Unasema kila lenye jema ama kila lenye heri hilo ndo jema zaidi, na sisi kupitia hapa Mandai TV tutakupa info juu ya info kuhusiana na Tupac Shakur, ni kwa namna gani ambavyo anaweza kusimamia historia yake na maisha kama haya. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine.